Kamanda wa polisi mkoani Tabora, kamishina msaidizi Anthony Rutashuburugukwa akiwa katika eneo la tukio amesema kuwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni wanaume 6, wanawake 6 na watoto 5 wakiwemo wa kiume mmoja, huku majeruhi 12 wakikimbizwa katika hospitali teule ya wilaya ya Sikonge kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na wengine kuvunjika mikono, huku wengine 66 wakitibiwa katika kituo cha afya cha Kitunda.
Kumetokea ajali mbaya sana ambayo imesababisha gari la Sabena, kampuni ya Sabena kupinduka na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Kati ya marehemu waliofariki ni marehemu ni 17. Kati yao hao marehemu wa kiume ni 6, wa kike ni 6 na watoto 5 ambao jinsia yao wa kike hao watoto ni 4 na mmoja wa kiume. Kulingana na uchunguzi wa awali, chanzo cha ajali hii ni kutokana na mwendo wa kasi wa dereva.
Aidha, majeruhi hao wakiongea katika kituo cha afya cha Kitunda wakati wakisubiri matibabu wamesema kuwa pamoja na ajali hiyo wasafiri walikuwa wengi zaidi ndani ya basi hilo. Hata hivyo, dereva alionywa na abiria kuhusiana na mwendo wa kasi, naye hakujali hadi aliposababisha ajali, ambaye pia inasemekana ndiye aliyekwenda kijijini kutoa taarifa kwa ajili ya wananchi kuja kutoa msaada.
Yaani ajali tukashangaa, ni dereva yuko mwendo wa kasi sana, ikabidi gari lianze kuyumba kuyumba, tukashangaa tumebwagwa chini, matairi yakawa juu, hivi ikabidi tuanze kupenyeza penyeza kwenye madirisha. Basi ndo pona pona yetu wengine, ila wengine ndo wakafa hapo hapo.
Yaani siti zote zilikuwa zimejaa, alafu labda na pale, yani kwa pale kuanzia kwa dereva mpaka mwisho tuseme kama yani mistari miwili.
Ila kwa kawaida gari ilikuwa imejaza watu wengi sana, kiasi cha watu kama 110 hivi tulipokuwa tunaondoka pale stendi penyewe. Tulipofika mbele, kuna mwenzetu mwanajeshi mmoja alijaribu kumuhimiza dereva kwamba punguze ule mwendo, lakini hakutaka kupunguza. Vile vile akamwambia, mbona watu wamejaa sana afu na wewe unaendesha kwa spidi, kwa hiyo wewe unaona hili jambo litakuwa sahihi? Lakini hakutaka kusikia.
Mganga mfawizi wa kituo hicho Bwana Sefu Kanenda amesema kuwa kituo hicho hakina wahudumu na dawa za kutosha kutokana na kuwa mbali na majeruhi si wote waliopata dawa, jambo ambalo aliligundua katibu tawala mkoa wa Tabora Bibi Kudra Mwinyimvua aliyekwenda eneo la tukio akiwa na mganga mkuu wa mkoa na waganga zaidi pamoja na dawa kwa ajili ya kutoa huduma katika kituo hicho.
Sasa tazama tulivyo wapungufu na wengine hawapo, na kwenye ajali kama hii ni ajali kubwa mno, majeruhi 77 kuja kuhudumu 78, aliongezeka mmoja, kwa imekuwa 78. Sasa katika 78 kwa hapa namna tulivyo, jana tumetumia mpaka dawa zote za akiba tumemaliza, hakuna.
Lakini kwa maana ya kuwawezesha au kutoa tiba za haraka, mkoa umeweza kuandaa madaktari pamoja na manesi pamoja na madawa ili kuweza kusaidiana na wenzetu wa Sikonge ambao tayari walishafika kwenye eneo la tukio.
Hii ni moja ya ajali mbaya sana ambayo imetokea tena katika mkoa wa Tabora. Hapa watu 17 wamepoteza maisha na 78 wamejeruhiwa na kulazwa, wengine wakipelekwa katika hospitali teule ya Sikonge kwa ajili ya matibabu zaidi. Nikiripoti kutoka katika eneo la Kitunda wilayani Sikonge mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.